Nero alinyoosha mkono wake wa chuma.
Mkono wake.
Kijana maskini alikuwa kwenye huzuni kubwa na hali ya kukata tamaa.
Maskini kubwa na hali ya kukata tamaa.
Taarifa ya kwamba Sirena amepoteza kumbukumbu
Amepoteza kumbukumbu
ilimtia huzuni sana.
ilimtia huzuni sana.
Kijana huyo maskini aliona ni heri Sirena angepoteza kumbukumbu zote,
Maskini heri Sirena angepoteza kumbukumbu zote,
lakini sio kulisahau penzi hili.
kusahau penzi hili.
Lakini punde alipumua kwa nguvu, huku akionyesha sura ya kujiamini, na hakukubali kukata tamaa.
Alipumua kwa nguvu, sura ya kujiamini kukata tamaa.
Hakukubali hadithi yake ya mapenzi na nguva Sirena iishie kwa huzuni.
Bali hadithi yake na nguvu Sirena ishie kwa huzuni.
Kijana huyo alizungumza na moyo wake.
Zungumza na moyo wake,
Sijui kamba hizi nilizofungwa zitakatika na nini, lakini naamini zitakatika tu.
hizi nilizofungwa zitakatika na nini, lakini naamini zitakatika tu.
Sijui nitarudishaje kumbukumbu za mwanamke wa maisha yangu, lakini naamini zitarudi na atalikumbuka penzi hili.
Sijui nitarudishaje mwanamke wa maisha yangu, naamini zitarudi na kumbuka penzi hili,
Atajiokoa mwenyewe na watu wa kijiji changu, labda ataiokoa bahari nzima.
kwa mwenyewe na watu wa kijiji changu, bahari.
Ghafla ndege mmoja posta alitokeza kwenye bahari hiyo akikimbia kwa kasi.
Akikimbia kwa kasi
Ndege huyo ilikuwa akielekea meli ambayo ilimbeba nguva Sirena na kijana maskini.
meli na kijana maskini.
Askari kiongozi wa majeshi ya mfalme Kaisari alikuwa akiitwa Nero, mwanaume mwenye mwili wa vita.
Alikuwa akiitwa mwanaume mwenye mwili wa vita,
Alikuwa akimjua vizuri ndege huyo.
vizuri ndege huyo.
Siku zote ndege huyo huwa anatumwa na mfalme Kaisari kwenye uwanja wa vita, haswa pale kunapokuwa na dharura.
Ndege huyo kunapokuwa na dharura.
Nero alinyoosha mkono wake wa chuma na ndege huyo alitua juu yake bila woga.
Bila woga.
Haraka mwanaume huyo alichukua barua hiyo na kuelekea sehemu ya siri kuisoma.
Alichukua barua hiyo ili kuisoma.
Nero alipokuwa akisoma barua hiyo, macho yake na nyuso zilikunjamana kwa kila mstari aliokuwa akiusoma.
Nero kusoma barua hiyo, yake zilikunjamana kila mstari aliokuwa akiusoma.
Bila shaka kuna jambo ama maelekezo yenye utata kwenye barua hiyo.
Jambo kwenye barua hiyo.
Mwanaume huyo wa vita, baada ya kumaliza kuisoma barua hiyo, alishusha pumzi ndefu sana.
Mwanaume huyo baada ya kusoma barua hiyo
Kisha kwa haraka alifikisha taarifa kwa askari wengine.
kisha kwa haraka askari wengine, wanaume wa Roma, safari inabadilika,
Wanaume wa Roma, safari inabadilika. Hatutaenda moja kwa moja Roma kama ulivyokuwa mpango wa awali.
Roma mpango.
Sasa tutaelekea kwenye kisiwa cha maziwa na asali. Lakini Titus, amri hiyo kwenye akili yake haikupita tu kama upepo.
Lakini Titus, hiyo kwenye akili yake haikupita tu kama upepo.
Aliketi kitandani akionyesha kuwa kwenye tafakari inayohitaji jibu.
Akionyesha inayohitaji.
Siku zote ilikuwa anajawa na mashaka sana na barua zinazotoka kwa mfalme Kaisari.
Alikuwa na mashaka sana na barua zinazotoka kwa Mfalme Kaisari,
Maana miaka 5 nyuma ipo barua iliyomnyima kila kitu alichokipenda, ikimchoma moyo wake kwa maneno yaliyoandikwa kwa wino mweusi wa mfalme Kaisari.
maana miaka 5 nyuma barua iliyomnyima kila kitu alichokipenda, ikimchoma moyo wake wa Mfalme Kaisari.
Barua hiyo ya miaka 5 iliyopita ilimwacha na maumivu moyoni hadi sasa.
Miaka 5 iliyopita moyoni hadi sasa.
Japokuwa miaka mingi ilikuwa imepita, lakini ndani ya moyo wa askari huyu majeraha hayo yalikuwa bado mabichi kabisa.
Miaka mingi ilikuwa ndani ya moyo mabichi kabisa.
Mbele ya hadithi hii nitakwambia nini kilichomkuta askari huyu shupavu hadi kupelekea moyo wake kujeruhiwa na kusababisha kila barua inayotumwa na Kaisari kwenye uwanja wa vita huwa inampa mashaka makubwa sana.
Mbele ya nitakwambia nini askari huyo shupavu moyo kusababisha kwenye uwanja wa vita kubwa sana.
Lakini Titus alihisi kabisa kuwa barua hiyo ni asilimia chache sana inamuhusu yeye.
Titus alihisi kabisa kuwa hiyo sana inamuhusu yeye.
Aliamini kabisa barua hiyo itakuwa ikimuhusu nguva Sirena.
Kabisa barua hiyo kuhusu nguva Sirena.
Nje ya mpango wa kukata nywele za Sirena, kutakuwa kuna mpango mpya wa siri wa mfalme Kaisari ambao amepanga kwenda kuufanya kwenye kisiwa hicho cha asali na maziwa.
Nje ya mpango wa nywele za Sirena kuwa kuna mpango wa Mfalme Kaisari ambao kwenda kufanya cha asali na maziwa.
Ukiutazama moyo wa Titus kwa undani, utagundua kuwa Kuna namna ameguswa sana na penzi la kijana maskini na nguva Sirena.
Tazama moyo wa Titus kwa undani, utagundua kuwa Namna ameguswa sana na penzi la kijana maskini nguvu.
Moyoni mwa askari huyo wa vita kulibaki na lengo moja tu, ni lazima afanye lolote, hata kama ni kuvunja sheria za jeshi la Roma, ila ni lazima asome barua hiyo.
Askari huyo wa vita baki na lengo moja tu, lazima afanye lolote, kama ni kuvunja sheria za jeshi la Roma. Some na kwa hakika Titus alikuwa anajaribu kucheza na hasira za Julius Kaisari,
Na kwa hakika Titus alikuwa anajaribu kucheza na hasira za Julius Kaisari, maana kusoma barua ya siri ya mfalme huyo bila ridhaa yake, huo ulikuwa uhaini, na hukumu yake ni kufungwa jiwe shingoni kisha kutoswa baharini.
ili mfalme huyo bila ridhaa yake, ulikuwa uhaini, yake jiwe shingoni kisha kutoswa.
Usiku ulipofika, Titus alitembea kwa kunyata kiasi kwamba hata sisimizi hawakusikia hatua zake.
Usiku ulipofika, Titus alitembea kwa kunyata kiasi kwamba hata sisimizi hawakusikia hatua zake.
Mapigo ya moyo wake yalikuwa akigonga kama ngoma za Wazalamo.
Mapigo ya moyo wake yalikuwa yakigonga kama ngoma za Wazalamo.
Akasimama mbele ya mlango mzito ambao ulioandikwa kwa herufi kubwa, Nero mkuu wa majeshi.
Akasimama mbele ya mlango mzito ambao ulioandikwa kwa herufi kubwa, Nero mkuu wa majeshi.
Ndani kulisikika pumzi ndefu na nzito za mwanaume wa vita aliyezama kwenye usingizi mzito.
Ndani pumzi ndefu na nzito za mwanaume wa vita aliyezama kwenye usingizi.
Kwa ustadi wa paka anayevizia windo, Titus alifungua mlango kwa uangalifu mkubwa, akateleza ndani taratibu kama nyoka pangoni.
Kwa ustadi wa kuvizia windo, Titus alifungua mlango kwa uangalifu, akaeleza ndani taratibu
Alimkuta Nero amelala usingizi mzito sana, pembeni yake kukiwa na upanga wa vita.
mzito sana, ndani yake kukiwa na upanga.
Macho ya Titus yalizunguka kila kona ya chumba bila kuona barua, lakini hakukata tamaa.
Kuona lakini hakukata tamaa.
Punde wazo jipya likamjia.
Punde wazo jipya kutumia uzoefu wake alianza kukagua sakafu ya iliyojengwa.
Kwa kutumia uzoefu wake wa kijeshi, alianza kukagua sakafu ya chumba hicho iliyojengwa kwa vipande vya mbao. Titus aliona kipande cha mbao moja ni kama kipo dhaifu.
Titus aliona kipande cha pamoja kama kipo dhaifu.
Alipoinua kipande hiko, akakutana na barua yenye muhuri wa mfalme Kaisari.
Alipoinua kipande hiko, barua yenye muhuri wa mfalme Kaisari.
Titus alitabasamu huku akitazama barua hiyo, kisha alijikuta akiongea na barua hiyo kama kitu ambacho kina uhai.
Titus alitabasamu kutazama barua hiyo, kisha akiongea na barua hiyo kama ambacho kina uhai.
Muda wote na kutafuta rafiki yangu, kumbe umejificha hapa.
Wote na kutafuta rafiki yangu, kumbe umejificha hapa.
Kisha akachukua barua hiyo kwa haraka na kuificha kwenye mfuko wa nguo yake.
Kisha akachukua barua hiyo kwa haraka kuficha kwenye mfuko wa nguo yake.
Alianza kugeuka kuondoka, lakini hafla kisu kilipenya kwenye shingo yake.
Alianza kugeuka kuondoka, lakini hafla
Habari, kabla hatujaendelea, naomba usubscribe, ulike na kisha niandikie kwenye comment unaangalia simulizi hii ukiwa wapi.
Wewe mshenzi, unafanya nini hapa?
Unafanya nini hapa?
Ulikuwa unajifanya hauna kisasi juu ya ile barua ya miaka 5 iliyopita.
Jifanya hauna kisasi juu ya ile barua ya miaka 5 iliyopita.
Kumbe ni mwongo.
Kumbe ni mwongo.
Umepanga kunimaliza mimi na mfalme wangu Kaisari.
Mimi na mfalme wangu.
Macho ya Nero yalikuwa makali, lakini ndani yake kulikuwa na hofu kubwa.
Macho ya Nero yalikuwa na hofu kubwa, mikono yake ilitetemeka kidogo.
Mikono yake ilitetemeka kidogo. Bila shaka kumbukumbu ya barua hiyo ya miaka 5 iliyopita ilikuwa nzito kwake kuliko kisu alichomwekea Titus shingoni.
Bila shaka ya barua hiyo ya miaka shingoni.
Titus alishikwa na hofu ya kifo, lakini hakutaka kuionyesha wazi hofu hiyo.
Titus alishikwa na hofu ya kifo, wazi hofu hiyo.
Alijibu kwa ujasiri wa maigizo ya Lei na Kanumba.
Lei na Kanumba.
Mkuu, hapana, si jambo hilo lililonileta hapa mkuu wangu.
Mkuu, hapana, si jambo hilo lililoleta hapa mkuu wangu.
Na kiukweli nishasahau kuhusu barua hiyo ya miaka 5 iliyopita.
Kweli nishasahau kuhusu barua hiyo ya miaka 5.
Nilikuletea mtumwa msichana mzuri sana ili akuburudishe usiku huu, lakini nilipokukuta umelala, sikutaka kukusumbua mkuu wangu.
Pia mzuri sana ili akuburudishe usiku huu. Nilipokukuta umelala, sikutaka kukusumbua mkuu wangu.
Nero akakaza macho akijaribu kumsoma Titus kama kile anachokizungumza kina ukweli.
Macho kumsoma Titus anachokizungumza kina ukweli.
Upanga ulikuwa bado umebaki kwenye shingo ya Titus, lakini baada ya sekunde kadhaa Nero alishusha chini upanga huo.
Ulikuwa bado umebaki kwenye shingo ya Titus. Baada ya sekunde kadhaa, Nero alishusha chini.
Askari wangu mtiifu kuliko wote Roma, daima unajua udhaifu wangu ulipo.
Wangu mtiifu kuliko wote Roma, daima unajua udhaifu wangu ulipo.
Ni kweli Nero alikuwa dhaifu kwa tamaa ya wanawake, na Titus pekee ndo alikuwa akijua udhaifu wa mkuu wake.
Ni kweli Nero alikuwa dhaifu kwa tamaa ya wanawake, Titus jua udhaifu wa mkuu wake.
Yuko wapi huyo msichana?
Wapi huyo msichana?
Mlete kwenye kitanda changu haraka.
Kwenye kitanda changu haraka.
Titus akatoka kwa haraka na kurudi na mfungwa msichana mzuri sana toka kwenye kijiji cha kijana maskini.
Titus akatoka kwa haraka kurudi na msichana mzuri sana toka kwenye kijiji cha kijana maskini.
Titus alimwacha msichana huyo kwenye kitanda cha Nero, kisha akatoka akitembea kwenye korido ya meli.
Titus alimwacha msichana huyo kwenye kitanda cha Nero, kisha akatoka akitembea kwenye korido ya meli.
Lakini baada ya hatua fupi alisikia kelele za Nero akimfukuza msichana huyo.
Lakini baada ya hatua fupi kelele za Nero akimfukuza msichana huyo.
Nani alikwambia ukubali kuja kwenye chumba hiki na unajua fika upo kwenye siku zako za hedhi?
Nani alikwambia ukubali kuja kwenye chumba hiki? Unajua fika upo siku zako za hedhi.
Msichana huyo hakuelewa lugha, lakini alielewa kuwa anafukuzwa.
Huyo hakuelewa lugha, lakini alielewa kuwa ukijua ni kwamba huo Titus kabla hajaelekea kwenye chumba cha Nero
Usichokijua ni kwamba usiku huo Titus kabla hajaelekea kwenye chumba cha Nero alijikata sehemu ya mkono wake, kisha akampa damu msichana huyo ajipake kwenye uke wake.
sehemu ya mkono wake, kisha akampa damu msichana huyo ajipake kwenye uke wake.
Titus alitumia mbinu ya kivita.
Titus alitumia mbinu ya kivita.
Alijua kwamba kuelekea kwenye chumba cha askari huyo mkuu chochote kinaweza kutokea.
Alijua kwamba kuelekea kwenye chumba cha askari huyo mkuu chochote kinaweza.
Kwa hiyo Titus alikuwa tayari kujilinda kwa hoja endapo angenaswa.
Kwa hiyo Titus alikuwa tayari kujilinda kwa hoja
Alipoketi kwenye chumba chake, moyo wake ulianza kupiga kwa kasi zaidi.
kwenye chumba chake, moyo wake ulianza kupiga kwa kasi zaidi.
Barua ya Mfalme Kaisari ilikuwa mikononi mwake, ikiwaka kwa moto asili ambao sasa unaenda kufunguka.
Barua ya Mfalme Kaisari ilikuwa mikononi mwake, moto asili sasa unaenda kufunguka.
Ni kweli, barua hiyo ilikuwa ikimuhusu Nguva Sirena.
Ni kweli barua hiyo kuhusu Nguva Sirena,
Kuna mpango mpya wa asili ambao Mfalme Kaisari amepanga kuufanya kabla hajakata nywele za nguva huyo.
asili Mfalme Kaisari alipanga kuufanya nywele za nguva huyo.
Titus alianza kuisoma barua hiyo, lakini kile alipozidi kuisoma barua hiyo, jasho jingi zilianza kumtiririka kwa uzito wa maneno yaliyoandikwa kwenye barua hiyo.
Soma barua hiyo, soma barua hiyo, nyingi zilianza kumtiririka maneno yaliyoandikwa kwenye barua hiyo.
Na alipomaliza kusoma barua, pumzi zake zilikata.
Soma barua zake
Mwanaume huyo macho yake akafunga kwa nguvu.
huyo macho yake akafunga kwa machozi mazito maombolezo mashavuni mwake.
Machozi mazito yalitembea kwa mwendo wa maombolezo mashavuni mwake. Machozi hayo yalitua kwenye barua.
Yalitua kwenye barua.
Hakika maneno aliyoyaona kwenye barua hiyo yalikuwa makali zaidi ya panga za vita alizowahi kukabiliana nazo kwenye uwanja wa vita.
Maneno aliyoyaona kwenye barua hiyo zaidi ya panga za vita nazo kwenye uwanja wa vita.
Kisha mwanaume huyo alizungumza kwa huzuni, la hasha, hii hapana, hapana, mfalme wangu Julius Kaisari, sasa unavuka mipaka.
Kisha mwanaume huyo alizungumza kwa huzuni, la hasha, hii hapana, hapana, mfalme wangu Julius Kaisari, sasa unavuka mipaka.
Ni bora kumkata nywele zake nguva huyu na kumwacha afe kuliko mpango huu mpya wa kishetani uliokuja nao.
Kumkata zake nguva huyu kumwacha afe kuliko mpango huu wa kishetani uliokuja nao.
Titus alitiririkwa na machozi akikosa la kufanya.
Titus alitiririkwa na machozi, kosa la kufanya.
Msikilizaji wangu mpendwa, hakika mpango huu mpya wa Mfalme Kaisari, hata shetani mwenyewe alijiweka pembeni.
Msikilizaji wangu mpendwa, Mfalme Kaisari mwenyewe alijiweka pembeni,
Aliogopa kuhusishwa na mpango huo.
kuhusishwa na mpango huo.
Alisema, hapana, mimi sihusiki na mpango huo.
Alisema, hapana, sihusiki na mpango huo, hizo ni fikra
Hizo ni fikra za Julius Kaisari mwenyewe.
Kaisari.
Habari, huu ndio mwisho wa episode hii. Karibu kutazama episode inayofuata.